Kuna vitu vitatu ambavyo mwanadamu unabidi uwe navyo au visake, na kusaka huku hakuishi, ni maisha yako yote. Hivi vitu vitatu muhimu, cha kwanza ni elimu, elimu au ujuzi. Cha pili ni busara, busara au hekima. Cha tatu ni uelewa, uelewa au ufahamu. Elimu, busara, ufahamu. Kwa Kiingereza wanasemaga ni knowledge, wisdom and understanding. Maana yake nini? Ukianza na elimu, ni muhimu katika kupata kipato, ni muhimu katika kuweza kulea familia, ni muhimu katika shughuli zako unazofanya uwe na elimu ambayo umeipata formally au informally. Uwe pia aidha una ujuzi kama ni wa kutumia mikono au wa kutumia akili, uwe na ujuzi fulani. Ya pili, busara au hekima ni kuhusu kupima. Busara na hekima inatumika kuhusu kupima maisha. Unaletewa masuala mbalimbali, lazima uwe na busara na hekima, sio kuchukua vyote unavyoletewa, lakini upime njia sahihi. Hii huhitaji busara, huhitaji hekima. Na mwisho kabisa uelewa au ufahamu. Unaweza ukawa umeelimika lakini huna uelewa wa hilo swala ambalo labda umekaa darasani miaka yote kujifunza. Lakini pia unaweza ukawa na uelewa mkubwa wa maswala lakini huna ujuzi wa kufanya jambo. Kwa hiyo ukiwa na vyote vitatu basi inawezekana kwamba utapata maendeleo, utaona faida ya kujifunza vitu mbalimbali, na hakuna sehemu ambavyo vyote hivi vinaingiliana na vina manufaa kama kwenye masuala ya fedha, kwenye masuala ya pesa. Habari zenu. Naitwa William Mungai, mkurugenzi mtendaji wa Hazina Financial Services. Tunajishughulisha na masuala ya ushauri, ushauri kuhusiana na mikopo kutoka taasisi mbalimbali, utafutaji wa rasilimali kwa ajili ya makampuni yanayojitahidi kukua, yanayotaka kukua. Tunajishughulisha pia na uwekezaji, wawekezaji wa ndani ya nchi, nje ya nchi. Tunajishughulisha na masuala ya bima. Kwa taaluma mimi ni mchumi, I'm an economist. Nimekuwa kwa miaka ya nyuma nimefanya kazi miaka zaidi ya 15 kama benka. Nilikuwa benka katika mabenki nje ya nchi na pia ndani ya Tanzania, mabenki kama manne hivi, lakini pia nimefanya kazi kwenye kampuni ya bima na hatimaye kwa miaka hii kama 7 nimekuwa ni mfanyabiashara ambapo tunajenga Hazina Financial Services. Tukumbuke jambo moja, mwanzo ya yote tuligusia kuhusu elimu, ujuzi, tuligusia kuhusu busara, hekima na tuligusia kuhusu ufahamu na uelewa. Ni imani yangu kwa sababu ya hii experience niliyopata kufanya kazi kwenye taasisi za fedha kwa miaka mingi, experience niliyoipata kwa mimi kuwa mjasiriamali sasa, lakini kusafiri pia duniani huko nilikosafiri, naamini nina mchango au nina jambo ambalo ninaweza nikashare nanyi au tukaweza tukabadilishana mawazo, kwa sababu nimepata kidogo kuwa karibu na fedha, sio zangu hata kama ni za watu wengine, lakini nimeona wanavyozizalisha, nimeona wanavyozitunza, nimeona wanavyoziwekeza. Kwa hiyo naamini nina mchango fulani popote ulipo katika maisha. Kama wewe Ni mwanafunzi, kama wewe uko chuoni unawaza ufanye nini, kama wewe ni mfanyabiashara uko unaduka sokoni, au wewe ni mfanyabiashara wa kati au wa juu, basi kuna mawili matatu ambayo tunaweza tukabadilishana na nachokitoa kinaweza labda kikawa na manufaa kwako. Mwalimu Nyerere ambaye Watanzania affectionately tunamuita baba wa taifa, rais wa kwanza wa Tanzania, aliwahi kutuasa jambo moja muhimu sana kuhusu elimu. Alisema kwamba elimu inatakiwa kwanza ikukomboe wewe mwenyewe, lakini mwisho iweze kukomboa jamii au kwa miaka ile kijiji unachotoka. Ni kwa mantiki hiyo au kwa spirit hiyo ndivyo tunavyowaletea leo jukwaa la Hazina Connect. Hazina Connect ni fursa yangu mimi na marafiki zangu ambao mtawaona baadaye bila ya shaka kushare au kubadilishana mawazo kuhusu elimu ya fedha. Fedha sio tu elimu, lakini kuna masuala pia ya ufahamu au kuelewa principles. Fedha ina kanuni zake. Nimepata fursa ya kukutana na watu wengi, kusaidia watu wengi katika shida zao za kuaccess au kupata mitaji na kadhalika, au nimewahi kupata fursa kukaa na wafanyabiashara wakakueleza jinsi wanavyozalisha fedha zao. Kwa hiyo kuna kanuni ambazo bila ya shaka tutaweza kubadilishana mawazo na nitashare hizo kanuni. Lakini pia kuna busara na hekima ambayo lazima itumike katika masuala yote ya fedha. Kila mtu anafahamu kwamba kama unachagua, kuna chaguo kati ya unywe bia mbili au wapelekee watoto chakula nyumbani, basi busara na hekima ni kwamba upeleke kwanza chakula nyumbani watoto wale, bia zitafuata. Hiyo ni mfano rahisi, lakini pia katika huduma na bidhaa mbalimbali za fedha lazima itumike hekima na busara. Unaweza ukachukua mkopo ambao unadhania utakukomboa, kumbe ndio ukamaliza kabisa biashara yako. Kwa hiyo lazima kuwe kuna busara, hekima katika choices, chaguo mbalimbali ambazo zipo. Hivyo basi sisi hili jukwaa, kauli mbiu yetu ni demokrasia ya fedha, kwamba kila mtu anayo haki ya kujua masuala ya fedha, kujua, awe na ujuzi kuhusiana na masuala ya fedha, aongeze hekima na busara katika masuala ya fedha. Utakuta kuna wasomi kabisa wanakamatika na sisi Bongo tumezoea kuita desi, yani hii michezo mbalimbali au biashara mbalimbali ambazo kwa mtu wa kawaida baadaye ukimuuliza hivi ilikuwaje uliweka hela zako kwenye huo mradi, ye mwenyewe anajishangaa. Sasa hayo ni masuala ya busara na hekima. Wanasema if it's too good to be true, yani kitu kinang'aa, faida ni kubwa mpaka huamini wewe mwenyewe, basi elewa hicho ambacho huamini ndio ukweli, usiamini. Kwa hiyo haya yote tutayaongelea na zaidi kwenye jukwaa letu la Hazina Connect. Hivyo basi ungana nasi kwenye Facebook, ungana nasi kwenye Instagram, kwenye TikTok na hapa hapa YouTube. Karibuni sana.